Ya, nakumbuka siku chache nyuma zimepita nilitoa wito kwa viongozi wa timu zinazokwenda kufanya kuiwakilisha taifa katika mashindano ya klabu bingwa, lakini pia mashindano ya kombe la shirikisho kufanya jitihada zozote zile zinazowezekana ili waweze kuwa na mchezaji Jonathan Sowah, lakini Mungu si Asmani, klabu ya Simba Sports Club wao wamefanikiwa kumsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Sitaki kujadili ni kiasi gani cha fee ambacho wametumia kumsajili Jonathan Sowah, lakini kitu hapa ambacho nataka nikizungumze ni kuhusu weledi wa timu zetu. Timu zetu bado zinakosa weledi mkubwa sana. Mkubwa sana kwa nini? Kwa sababu viongozi wa Singida sana sana msemaji wao Masanza ametoka hadharani na kuzungumza kwamba wao wamewapatia Simba mchezaji Jonathan Sowah na Simba hawajalipa hata shilingi 100. Sitaki kuamini hiyo kauli, na kama ni kweli basi viongozi wa Singida watakuwa wanakosea sana na wanakosea sana mashabiki wao. Kwa nini? Kwa sababu Singida ina mashabiki ambao na wenyewe wana mapenzi na timu yao, wanalipa viingilio vyao, wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuisupport timu, na kila shabiki lengo lake ni siku moja kuja kuchukua kombe, aidha la ligi kuu au la klabu bingwa Afrika au la kombe la shirikisho. Sasa wewe unavyomchukua mchezaji wako mkubwa wa muhimu unamtoa na unamtoa kwa unatoka hadharani na kutamka kwamba umemtoa mchezaji huyo bure, huko ni kukosa weledi. At least basi kama mashabiki basi tuambiwe mchezaji huyu kauzwa kwa sababu timu inapata faida. Sasa kiongozi anatoka hadharani na kuzungumza kwamba huyu hajauzwa, ametolewa bure, hatujapata hata shilingi 100, huo sio weledi mzuri. Sipo kwenye engo ya kumsema msemaji. Kama kweli imetokea hicho kitu kwamba huyu mchezaji ameenda bure, basi Singida wanakosea sana mashabiki wao, na kama haijakuwa hivyo basi msemaji